Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda kukaribisha katika kipindi cha Wisdom Services katika kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema haki, kinatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kuona hapa Mungu anapompa maelekezo Nuhu. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina. Alipewa maelekezo kwamba Nuhu aingie yeye na jamaa wote katika safina, lakini source ya kupewa maelekezo ni kwa maana alimuona ni mtu mwenye haki. Na katika maisha tunayoishi kuna watu wanajihesabia haki, lakini mbele za Mungu akiwaangalia hawana haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna nafasi ambayo hupo, kutokana na nafasi hiyo unajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunabidi tuone nini maana ya haki. Haki ni jambo ambalo mtu anastahili au kitu anachostahili kuwa nacho, lakini haki haiwezi kuwepo bila kuwepo na sheria, kwa sababu kutimilika kwa sheria ndo kunaweza kunaleta jawabu kwamba huyu mtu anastahili haki au hastahili haki. Kwa hiyo ni vizuri tujue nini maana ya sheria. Sheria ni mfumo wa kanuni au taratibu zilizowekwa kwenye jamii na mamlaka kwa ajili ya kuongoza matendo yao na mahusiano yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sheria pia tunaangalia kwa kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama upo chini ya sheria, ina maana wewe una haki. Akaendelea anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, adui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Ina maana watu wapo chini ya sheria. Ina maana kwa maana nyingine hawa watu hawana haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini anaendelea sema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna sheria. Ina maana watu wana haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kujitathmini, Mbele za Mungu, wewe kama una haki au hauna haki, kutokana na nukuu ya maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Nuhu anahesabika kuwa ni mtu wa haki, lakini haki ni swala ambalo lina process kwa kusema una haki, lina process, na process mojawapo ndio hapa tuposema katika kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 18, lazima ukubali kuongozwa na Roho. Hapa ameandika Roho kwa capital letter, na maana ni Mungu, na utatambua kuwa ni Mungu ukisoma kwa Biblia ile katika Agano Jipya kuna maelekezo ambayo yanatolewa pale. Najua ni wengi hawasomaji. Katika Agano Jipya nasema, tunza katika kitabu hiki neno hili Bwana au Mungu limeonekana kuandikwa hivi kama herufi kubwa, ni kuonyesha hili jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yani Yehova, walilotumia Wayahudi kwa lugha ya Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ukiangalia katika Wagalatia 5 mstari wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo cha kwanza, ukitaka kuhesabika kuwa mtu mwenye haki lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nuhu alihesabika kuwa ni mtu wa haki kwa sababu alikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia yeye jamaa zake wote wakapata nafasi ya kuingia kwenye safina. Kwa hiyo Mungu anaangalia mtu mmoja tu ambaye anaweza akakubali kuongozwa na Roho wa Roho Mtakatifu. Ina maana ukikataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, utaongozwa na roho nyingine ya shetani ambao utahesabika kwa haki kwa upande wa shetani, lakini kwa Mungu hutahesabika kuwa una haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna watu wengine wanajihesabia haki kutokana na nafasi walizokuwa nazo. Ukisoma kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka 18, Luka 18 mstari wa 11, Luka 18 mstari wa 11. Anasema yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Bwana Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa sadaka mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu amejihesabia haki. Lakini ukiendelea kusoma ile andiko anasema, akatokea mwingine huyu pia anasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akasema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakweza. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona shida ya watu kujihesabia haki, na wakati mbele za Mungu huna haki. Na wengine yamkini nafasi katika jamii umepewa, unajihesabia haki kwa sababu umepewa nafasi ya uongozi. Unajaribu kupindisha sheria na unafanikiwa kwa kupitia pesa ambazo unazo, lakini mbele za Mungu huna haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nafasi ulionayo isikufanye ujihesabie kuwa na haki.
Matendo unayotenda kama huyu Farisayo yasikufanye kujihesabia kuwa na haki. Mungu ndo anapaswa kuhesabia kuwa wewe una haki, lakini sio kujihesabia kuwa una haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini swala la haki ni swala ambalo lina mchakato. Ukisoma kitabu cha Waebrania, tutataka tuone mchakato hapa jinsi ulivyo. Ukisoma Waebrania 10 mstari wa 38, nao nasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ina maana imani inakupelekea kuwa na haki. Imani katika Bwana inakupelekea kuwa na haki. Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Hutaki kuwa na sitasita, kwa sababu utafanya Mungu kutokuwa na furaha na wewe. Hutakiwi kusitasita katika kutenda matendo ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado tunaangalia ule mchakato jinsi ulivyo. Tumeangalia kwa upande wa maisha kuwa lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 nasema basi imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunaweza kuona kuwa imani ina source ambayo chanzo chake ni kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunaweza kupata picha kuwa kuna wengine wamejengewa imani kutokana na kusikia maneno ya ambayo sio ya Kristo. Ndio unakuta mtu ana shida anakwenda kwa waganga, mtu ana shida anakwenda kwa mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hapa imani ile ambayo Mungu anaiongelea mahali hapa, lazima tusikie neno kutoka kwa Kristo. Ndio maana anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini haishii hapo tu, anaendelea pia kitabu cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo 2 mstari wa 17. Anasema vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo tunapata picha kamili kwa Nuhu baada ya kusikia Mungu anavyomwambia juu ya maelekezo, akayaingiza katika utekelezaji. Akachukua nyama ambayo aliambiwa kwa idadi na akawaingiza kwenye safina. Ile ni imani. Kwanza alisikia, lakini pia akaingiza kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi hicho Nuhu hakukuwa na mtu wa kumhubiria, lakini mpendo, unapata nafasi ya mtu kuhubiria, mwingine kupitia kwenye YouTube, kwenye Facebook, lakini utekelezaji zero. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahubiriwa kila siku, unaingia kanisani, unatoka kama ulivyo. Wengine hata hawana Biblia, hawana notebook, wakiulizwa ulichofundishwa akijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana, ni hatari sana. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1 mstari 22 nasema basi wapaswa kuwa wasikilizaji, tunapaswa kuwa, inatupasa tusiwe wasikilizaji wa neno tu, bali tuwe watendaji. Kwa hiyo tujitahidi wapendwa, kadri unapopata neema, ingia ibadani, kusikiliza redio, vipindi vya dini, nyimbo, lile neno likafanye kuwa kioo cha kujitazama wewe wapi ambapo hujaenda vizuri na Mungu.
na kubadilika na kuchukua hatua, ili na wewe Mungu akuhesabie haki. Na tunaona faida ya kuhesabiwa haki na Mungu, atakujulisha juu ya mambo yajayo, kama vile kitabu cha Amos 3 mstari wa 7 unavyosema, atakujulisha juu ya mambo yajayo. Hawezi kujulisha hivi hivi juu ya mambo yajayo kama una haki. Na Nuhu alijulishwa juu ya mambo yajayo kwa sababu ana haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Alijulishwa juu ya mambo yajayo kwa sababu Nuhu alikuwa na haki. Kwa sababu Nuhu alikuwa na haki. Kwa hiyo ni vyema uwe mtendaji wa neno la Mungu. Ni vyema uwe mtendaji wa neno la Mungu ili uhesabiwe haki katika maisha yako. Ili uhesabiwe haki katika maisha yako. Ukiona hapa kitabu cha Amos akiongelea habari za kupata taarifa juu ya mambo yajayo, anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unapokuwa mtii wa neno la Mungu, automatic, moja kwa moja unakuwa ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona lakini pia Nuhu, ukiendelea kusoma, aliishi miaka mingi, karibia miaka 600. Tunaona neema nyingine ambayo inapatikana kwa mtu ambaye anahesabiwa haki na Mungu, anaishi muda mrefu. Lakini tunaona sasa hivi vijana wengi wanakufa mapema, lakini ukiangalia maisha yenyewe ukilinganisha na kwenye Biblia, watu wengi wanakufa mapema, tofauti na ile ahadi ya Mungu. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10, angalia pale atuelezea juu ya maisha ya mwanadamu kuishi 70, ukiendelea huko 80 ya shida. Lakini Nuhu hapa aliishi maisha marefu, miaka 600. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona pia kutokana na haki ile ambaye alipewa na akapewa maelekezo na kuweza kuweka wanyama mbalimbali. Wale wanyama mpaka leo tunaweza kuwaona, lakini kupitia wanyama kuna watu wamepata ajira, taifa limepata fedha kupitia au wanyama. Kwa hiyo tunaona mtu ambaye anapata haki anapewa maelekezo ambayo yatakuwa na faida kizazi na kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini tunaona Mungu alifuta kile kizazi chote na kumwacha Nuhu, ni kwa sababu ya matendo mabaya. Matendo mabaya ndio alifanya Mungu afute kile kizazi kwa sababu ya matendo yasiyompendeza Mungu, kwa sababu ya matendo yasiyompendeza Mungu, ndio maana akafuta kile kizazi. Na kuna vizazi vingine mpaka sasa hivi nashangaa watu wanakufa kufa, wanaendelea kufutwa, kutolewa katika uso wa dunia, ni kwa sababu ya matendo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya matendo yasiyompendeza Mungu. Haleluya, haleluya. Ukisoma Mwanzo 6 mstari wa 5, Bwana akaona kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ukisoma tena mstari wa 7 anasema Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na wanyama na anasema na kitambaacho ndege wa angani, kwa maana na gairi kwamba nimewafanya. Lakini yote ni kwa sababu ya dhambi ambazo wanadamu Anazitenda. Mungu akubariki kusikiliza ujumbe hili. Amen.